Kiongozi, kwanza poleni kwa kupoteza.
Aha.
Mmepoteza timu, mmepoteza singles, sasa mmebaki kuwa watazamaji. Inaku pain kiasi gani?
Wacha niseme ya kwamba haina ile pain ya juu sana, manake Kenya kufika mahali tulipofika kwa huu mchezo, kwanza iko kwetu ni kufaulu, ni shangwe kubwa sana, ni jambo la maana sana, manake mchezo wetu kwa muda mrefu umekuwa chini. Sasa hivi tunaweza shindana Afrika hadi kufika semis, kwetu ni sifa kubwa sana kwetu.
Lakini umeshiriki mashindano kadha wa kadha ya kimataifa, South Africa akiwemo na nchi zingine zikiwemo.
Aha.
Ulikuwa kwenye maandalizi ya muda mrefu sana kwa ajili ya hii tournament.
Aha.
Unahisi maandalizi yako kwa kile ulichokifanya umefaulu ama umefeli?
Wacha niseme nahisi ya kwamba tumefaulu, tumefaulu. Hatuna la kuregret katika performance yetu kwa huu mchezo wa hapa Tanzania. Manake maandalizi yetu yalikuwa bora, yalikuwa sawa, na kufikia semi finals kwetu ilikuwa ni hatua ya juu sana, hata hatukufikiria. Manake tunajua timu ya Uganda, timu ya Tanzania, timu za South Africa, Zimbabwe na Zambia ni timu zimekuwa na umaarufu hapo mbeleni, umaarufu mkubwa sana, na tumekuwa tukiwaangalia tukiwaona katika michezo ya pool wakifaulu sana. Sasa sisi tulisema tutajitoza uwanjani na wao, hata sisi kujipima nguvu. Tumejipima nguvu, tumeona tunaweza.
Okay, nini umejifunza sasa ambacho unarudi nacho nchini Kenya na kusema sasa maandalizi ya tournament nyingine wataona ama tufikia
Jambo la kwanza tumeona ya kwamba tunaweza. Sasa ni kuingia kwenye mazoezi tukijua ya kwamba mahali tumefikia tunataka kupiga hiyo hatua nyingine, na hatua nyingine sasa ni ya kuchukua ushindi, kuwa mabingwa wa Afrika, kuwa mabingwa kwa timu na pia katika ile singles.
Ukiangalia pengine kilichokufikisha semi-final na pengine mapungufu uliyoyaona yamekusababisha kuto kwenda pengine fainali ni yepi? Ni yepi?
Nimeangalia nikaona kwamba ni mambo madogo sana, hatuna utofauti mkubwa na wale walioshinda na watakaoshinda hii tournament. Mambo madogo kama ile umakinika, kuwa makini katika shoti zetu, tunafaa turekebishe sana. Huo umakini peke yake ndio umetucost kuwa machampions wa huu mwaka. Kwa hivyo tutaenda tuangalie tena, tutaenda hata na video za huu mchezo tulioucheza, tuangalie ni wapi tumekosea, alafu tutafanya marekebisho na tutajiandaa ya kutosha. Tunaahidi ya kwamba kwa mchezo mwingine ujao wa timu za Afrika jina letu litatajwa.
Mimi labda nikuulize kwa upande wa maandalizi in general preparations, kuna mahala ambapo umeona kuna mapungufu ama kuna lolote ambalo umeona kuna la kujifunza kwa upande wa maandalizi ya tournament in general?
Maandalizi ya tournament naweza sema kwetu sisi ama vile tulijiandaa, tuko katika laini nzuri ya kujiandaa. Tuna facilities za kutosha za kujiandaa. Hakuna upungufu tunaosema ya kwamba eti hapa tumepata meza iko hivi, kwetu tunatumia meza inakaa hivi. Kwanza meza za kwetu ziko laini, ziko bora. Kwa hivyo facilities tunazo. Wacha niseme chairman wetu JNM ametupa facilities za kutosha. In fact zimezidi zile za international standard. Kwa hivyo sisi iletu ni kusoma game, makosa yetu kurekebisha, alafu sioni kingine kitakacho kutusimamisha tusikuwe washindi.
Nimeona TEAM MCHANA una vijana wapya Vijana wapya, lengo lako ilikuwa ni lini? Ni nini waje kujifunza, waje kujaribu, ama pengine ni nini?
Kuna ile kitu inaitwa exposure katika vijana wadogo, vile wakiona hawa wabingwa vile wanaocheza, wakiona vile wanaojiandaa wao wenyewe na vile wameleta mchezo wao, wataenda kurekebisha, na wamesoma masomo ya hali ya juu sana kwenye huu mchezo. Wamejua sasa kesho nikitaka kushinda lazima nitakuwa hivi, nitakuwa vile, na kuna mambo ambayo tayari tuko mbele katika ile hali ya discipline, tumekuwa mbele sana. Vijana wetu wamejituma, wamekuwa disciplined, na hata kwa mchezo wameweka ule ukakamavu. Unaona kweli huu mchezo vile amecheza mchezo wake, unaona alijitolea kwenye moyo. Unaona, sasa ni hatua tu kidogo, tupige hatua kidogo mbele. Wale vijana wako sasa exposed, wataenda hapa na pale miaka zingine ama wakati mwingine, na watapata kuonyesha mchezo wa kimahari.
Mimi ni washukuru sana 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 timu Mchana. To be honest, kama ni watu wa kuwapa tuzo, tuzo mojawapo ambayo ningeweza kuwapa ni ya smartness.
Asante.
From the beginning mpaka tunamaliza mashindano, guys, mnastahili pongezi.
Asante.
Mnastahili pongezi sana sana. Timu zingine tunapaswa kujifunza kutoka kwenu. Mchezo wa pool table sio mchezo wa kihuni. Mchezo wa pool table ni michezo kama michezo mingine, lakini the way we dress ndo inapelekea watu wanasema hayo.
Hayo yote tunamshukuru Mungu na tunamshukuru kiongozi wetu ambaye ni chairman Mchana ambaye ametuwezesha kufikia kiwango kama ametufacilitate uniform, ametufacilitate hata jinsi tunavyokaa hapa. Tunakaa vyema, tunakaa kwa mahoteli mazuri.
Ndio.
Mungu tu ambariki.
Amina. Mimi niwashukuru sana, niwatakie safari njema kurudi Kenya.
Asante.
Asante sana.
Tunasema
Aya.